Taarifa hiyo, polisi wanachunguza wizi wa mitungi ya oksijeni yenye thamani ya shilingi 270,000 kutoka hospitali ya kaunti ya Siaya iliyogunduliwa wakati maafisa wa kulinda usalama walipokuwa wakibadilishana zamu asubuhi ya Krismasi. Tukio hilo liliripotiwa na mkuu wa kitengo cha hospitali hiyo Joseph Odunga, ambaye anasema mitungi 9 iliyopotea ni kutoka kwenye sehemu ambayo huwa chini ya uangalizi wa saa 24 wa kamera za CCTV na bado ni kitendawili jinsi mitungi hiyo ilivyotolewa bila kutambuliwa. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Siaya Kleti Kimaiyo sasa anasema maafisa wa polisi wametembelea eneo la tukio huku uchunguzi wa awali ukionyesha kuwa mlango wa nyuma ulivunjwa na kwamba walinzi wawili waliokuwa katika zamu usiku uliopita wamezuiliwa ili kusaidia katika uchunguzi. Kwingineko, waasiriwa